فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Mwenye swala anasema, mimi nina mchumba ambaye ni Mkristo na yupo tayari kubadili dini na kuwa Muislamu, lakini alivyowaambia wazazi wake walichukia sana na wakawa kama wanamtenga. Sasa ni miezi mitatu hana mawasiliano mazuri na wazazi wake, lakini yeye bado kabaki na msimamo wa kubadili dini na kuwa Muislamu. Sasa dini inasemaje? Je, naweza kumuoa bila wazazi wake kuridhia? Na je, kama ndio taratibu zinakuwaje? Jawabu ni kwamba bila shaka kusema kwamba una mchumba lazima ifahamike kwamba haitakiwi kabisa kufanya mawasiliano na mwanamke kabla ya kumuoa. Kwa hivyo ikiwa pana mawasiliano ya kimapenzi baina yenu, hayo hayajuzu. Lakini kama umemtaka ingie katika Uislamu, yani umempendezesha Uislamu na yeye kapendezewa, anataka kuslimu, halafu una nia kumuoa, basi hilo halikatazwi, lakini umsubiri kwanza aslimu, kwa sababu kuoa asiyekuwa Muislamu katika ahli kitabu tumesema kuna masharti katika kauli ambayo ni sahihi inayotegemewa kwetu, imetangulia kutajwa katika vipindi vilivyopita. Kwa hivyo inavyotakiwa umsubiri aslimu. Ikiwa ataslimu kikweli kweli kwa nia safi akawa Muislamu, basi hapo naam, inakujuzia wewe yani kumuoa, hata ikiwa wazazi wake hakurudhika, kwa sababu wao hawatakuwa tena mawalii wake. Mwanamke wa Kiislamu hawezi aliyekuwa si Muislamu katika wazazi au mawalii kuwa ni walii wake wa ndoa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, walan yaj'ala Allahu lilkafirina 'ala almu'minina sabila, Mwenyezi Mungu atawajalia njia yani waliokuwa makafiri juu ya waumini, kwa maana hatawapa wao mamlaka kwa waumini, hatawapa maamuzi waliokuwa si Waislamu juu ya Uislamu. Kwa hivyo katika hali hii ikiwa patakuwa pana Muislamu katika familia yake ambaye ni katika jamaa kwa upande wa baba, hata akiwa ni wa mbali, yeye ndiye atakayekuwa wali wake. Na kama hakuna jamaa yote kwa waliomhusu kwa upande wa baba alikuwa Muislamu, katika hali hiyo basi itakuwa yeye wali wake ni mtawala wa Kiislamu. Mtawala wa Kiislamu kama katika nchi ya Kiislamu ndiye atakuwa wali wake, na bila shaka si lazima yeye mtawala wenyewe ndio amwozeshe. Kawaida huwa akatoa jukumu hilo kwa mahakama ya kisheria. Kwa hivyo hakim katika mahakama ndiye atakokuwa kwa niaba ya mtawala wa Kiislamu ana haki ya kumwozesha mwanamke huyo alikuwa hana wali. Tena huyo hakim anaweza kumwozesha mwenyewe au akatoa idhni kwa mwozeshaji yeyote yule kumwozesha. Ama ikiwa katika pahala ambapo hapana mtawala wa Kiislamu, katika hali kama hiyo, basi wanasema wenye ilmu jamaatu almuslimin, yani kundi la Waislamu. Kwa hivyo kuanzia watatu katika Waislamu ambao ni wasomi au ni ambao watu wanarejea kwao kuhusiana na mambo ya dini yao, basi wanaweza kuanzia watatu wakamwozesha huyu mwanamke au wakatoa idhni kumwakilisha mwozeshaji kumwozesha. Wallahu a'lam.